Pesa zote ushaipata na utawaipata through deals chafu chafu, hiyo do bado itakukula na hiyo do itaitisha do mingi kuliko ile hata ulipata. Kama uligongea morio ama kama uligongea mbogi fulani ndio upate soo moja. Sasa nakuambiaje, wacha hiyo soo moja itatoka kwa mfuko yako. Time God atakuja kukulipishia. God atachukua hata thao kutoka kwa mfuko yako ile ulipia ile soo ulichukua. Mimi hukaa hivi naangalia wasee wanajifanyaga majanje na wahurumia sana. Unacheki mse anajaribu kucheza ati na situation, ati anajua yeye ni hustler tu kuruka, lakini vile anapata hiyo do yake, anapata hiyo do na dealings mbaya mbaya. Unaelewa? So huyu mse anadhani yeye ni mjanja. Akishapata hii do anafanya mamambo. Yeye anaambia wasee hata ni aje, nyie hamjui. Mimi ni janje kupata hii mado. Mse anatakaga unacheza hivi, sijui unachezaje. Lakini kila deal anafanya ni mbaya. Na sisemi kutafuta do ni vibaya. Nasema kutafuta do vibaya ni vibaya. Ni vibaya. So asemi uangalie hivi najua wala ya hamjui. Juu God anakuwa garada ya kila kitu wewe unadu. Na God ameweka principles zake atiwezi overlap. Bado anakucheki kwa kila uongo unadu ili upate ile do. Kila dealing unaingia ukidanganyana ati mmepeleka hii mzigo, so hii do fulani ingie hivi, do inafaa kujia hivi inakuja hivi, then unaenda kulea watoi wako na hiyo do ama mokoro wako na hiyo do ya magendo. Acha nikuambie, wachana do ya magendo, kwa sababu hiyo do ya magendo God bado atakukujia na utalipa ile ile do ulichukua, even more atakuitisha. There's a verse in the Bible kwa Proverbs 13:11 inasemaga, wealth, maganji made from vanity na unjust behaviors shall be diminished, yani itamalizwa. Unapata? Sikia hii statement, any wealth gotten in vanity na unjust behaviors itakuwa diminished, itamalizwa na God. But any wealth gotten from labor, hard work, justly, then ita increase. So this principle ya God inakuambia God is not asleep ukitengeneza hiyo do unjustly. Though umeona situation ya mafala place fulani, umecheki, ni mafala nitawagongea hii do. Wewe sasa ndio utagongea hao mafala, lakini God si fala. Ameona vile umecheza, na principle yake inasema any wealth gotten unjustly ama through vanity itakuwa diminished. Lazima hiyo do umewagongea hata kama ni mita moja, wewe hiyo do lazima itaisha. Na vile itaisha pia wewe utaumia, kwa sababu God hatakujia ikiwa mita, atakujia ikiwa mita kadhaa. Unapata? Na God anajuaga kutoboa mifuko yetu sana. God ni God, kwa sababu anaweza kucheza though umepata hiyo 1 million, maybe itatoka na disease, utakuwa mgonjwa ama mtoi wako akuwa mgonjwa ama hata mokoro wako, then ile do uligather kwa uongo, mtaitishwa hata do mingi pale kwa hosi ili mtibu ile ugonjwa.